We Profesa Kindiki kwatĩĩa mũsumbĩ vyũ.
Hata we. Hebu nipe two term, two term, two term, two term ya Caleb.
Kwanza Kindiki mathũkũmĩte kũmini vyũ. We Profesa Kindiki kwatĩĩa mũsumbĩ vyũ.
Two term ya Mwengi. Two term ya Fabian. Two term ya Mwalyo. Simameni, simamia hapo mbele.
Osa ngatho Bwana Ruto kwa wĩa waku mũseo vyũ. No yĩtha wĩsĩ Ũkambanĩ tũkwete kũmini vyũ.
Kwa watu ambao hiyo.
Osa ngatho Bwana Ruto kwa wĩa waku mũseo vyũ. No yĩtha wĩsĩ Ũkambanĩ tũkwete kũmini vyũ.
Chukulia two term juu, two term, two term, two term. Haya, twende.
All right. So tutachukua two term ya Were.
Two term bila break.
Ya Were.
Ya Were.
DJ ya Were. Two term ya Were DJ.
Twende kazi, twende kazi, twende kazi.
And now ndio huyo boss ameingia.
Huo ni tutam,
Number 2 ameingia. Mzee wa kazi ameingia. Number 2 is here. Twende.
Ndani, twende kabisa. Chu, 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 chu. Hey.
All right. Twende sasa. Twende sasa. Hey!
Tuta. Ruto Kindiki. Tutamu. Bureki. Ruto Kindiki. Tutamu. Ekubibira bureki. Ruto. Tutamu.
1, 2.
Ana Kindiki we. Profesa ni kiongozi we. Hao ni viongozi wetu. Wakenya tushikane.
Asanteni, asanteni sana, asanteni sana. Wananchi wa hapa Kathiani, wapi nduru ya Mheshimiwa Naibu wa Rais? Ai, hapana, hatujasikizana, hatukuwa tumejipanga hivyo. Wananchi wa hapa Kathiani, wapi nduru ya Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki? Asanteni sana, asanteni sana, shukran sana. Your Excellency sir, Your Excellency sir, with your permission, wananchi watukufu, kwa heshima yenu tutulie, tutulie wananchi watukufu, tafadhalini, kwa heshima yenu tusimame kwa wimbo wa taifa. We will now stand for the national anthem. Your Excellency, the national anthem. Tutulie tafadhali, tutulieni. Katika hali hiyo hiyo, tukiwa tumesimama, tupate maombi kutoka Reverend Daniel Kithusi of Agape Church.
Basi wacha tufunge macho yetu tuombe pamoja. Baba, asante Mungu mwema. Kenya ni yetu, tunakushukuru. Asante kwa rais wetu wa taifa letu la Kenya. Asante kwa makamu wa rais ambaye ni Kithure Kindiki. Umesema tuombee serikali tuweze kuishi maisha ya amani.
Tunanena wema wa 4 na 7 za taifa letu. Kwa pamoja nasi tunahitaji neema katika taifa letu. Naomba amani na tukawe na ule undugu na tukapende neno lako na kufanya kazi yako ya huduma. Asante kwa sababu wote ambao wamesafiri kupitia ndege, kutumia motorbike na magari wamefika salama na hakutakuwa na majanga yote. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kusema imefanyika. Amen.
Your Excellency, wananchi watukufu, tunaweza tukaketi, wale ambao wako na viti. Your Excellency sir, wananchi watukufu, shukran sana kwa kufika hapa. At this juncture, Your Excellency, katika watamu huu itifaki zote zikiwa zimeangaziwa, ningependa kumuita yule ambaye ni organizing secretary, the organizing secretary of the ruling party as well as mbunge wa Mwala. Na kuna tulikuwa tumejipanga. Wacha nimkaribishe sasa Mheshimiwa Vincent Kawaya.
DJ Flo. Asante sana. Wow. God is good. And all the time. Nimeona Maondo. Nimeona Deputy President. Nimeona Mheshimiwa Kindiki. Nimwamutambua Mulungalu na mwineza usilila neza nike. Mwanake musio smart ta musuma walo ilo utezi kuwania andu wisi kuete andu pamwe tiwo mwanake witu unena ekikamba kana inyo mwezi amujajua, amujapata habari, amujafanya research. Basi nyinyi nataka jioni mfanye research mjue kumbe huyu deputy president, the second powerful man katika nchi yetu, kumbe ni kijana yetu. Mtajua tu. Naona wengine wanauliza aje, lakini mtajua. Mfanye hiyo research jioni. Basi, Your Excellency, I want to welcome you. Niseme sisi tumezungumza kutoka asubuhi, hawa viongozi wote wamepata nafasi wakasalimia wananchi wa MPs, elected MPs ambao tuko nao hapa, pia MCAs wetu, pia speaker wetu. Na ni wewe tu tulikuwa tunangojea ndio uweze kutusalimia, lakini kabla uweze kuhutubia wananchi, nikaulizwa machache niyataje kwako, ndio wakati utakuwa unazungumza ndio uweze kuweka hayo mambo maanani. Your Excellency, jambo la kwanza ambaye inaguza kabisa the hearts of these people ni barabara ambayo ilikwama, ambayo inaanzia hapa.